Cha kushangaza, Simba ndo wanaoimba wimbo wa wale wageni wao au wenyeji, na wazungumzia Dodoma Jiji, wao wakiimba Chamsola Mkubugalilende, na sielewi nini maana yake, lakini kwa tafsiri ya mbali inaonyesha dhahiri tayari wao wameweza kushinda katika uwanja wa nyumbani, ambapo tangu ianze ligi daraja la kwanza haijawahi kupoteza mchezo wakiwa hapa nyumbani. Ndio kwa mara ya kwanza wakitoa magoli 2-1. Makocha wa pande mbili wao watazungumza nini hasa siri ya ushindi wao kati ya Simba ambao wao wakiwa wageni na pia na wale ambao ni wenyeji baada ya kuweza kupoteza mchezo huu. Nini ilikuwa shida? Moja kwa moja tuelekee tukasikilize.
It was a very tough match today, but we knew before the match that things could be complicated, and because of the opponent, the quality of the opponent, and also because of the quality of the ground. So we are satisfied because the main target today was to take the 3 points, to be at 6 points from Yanga with too much in your hands. So we can be very satisfied because we have done the job today.
Coach, apart from gaining 3 points in today's game, how did your opponent play?
Yeah, it was really, we know that it was a good team with good individuality, with a fast winger. So we must be very, very careful. But we dominate the match. We have some opportunity to score. One more time, we lose two chances. One more time, too many chances. But really, I'm very satisfied about the performance. Today, the target was to be very fighter more than player. But it is good because after 10 days we play against AS Vita Club outside, and for the mental is very good.
Was there any difference between first half and the second half?
Yeah, we try to change some things. For example, during the first half, we start with a 4-4-2 and we transform the 4-4-2 in 4-3-3 at the half in the first time. So we try to disturb the opponent, but they were well positioned in their defensive block. So it was a little bit difficult to unbalance them.
Thank you.
Thank
Cha msingi kwanza, sina budi kuwashukuru vijana wangu kwa sababu tulikuwa na wiki moja tu ya preparation kabla ya mechi ya Simba, na ikabidi tuweze kutengeneza game plan, kujua nini cha kufanya wakati tunacheza na timu kama Simba, na ninashukuru wameweza kuiblock kwanza kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili at least kitu ambacho tutakosesha, tulikuwa tunarudi kucheza low pressure, lakini team pattern ilikuwa ni spidi ya kwenda kuattack na namba iongezeke, ndicho kilichokuwa problem, na tutakwenda kukifanyia kazi ili tuweze kuwa bora kwa kipindi hiki, kwa sababu tulikuwa na wiki moja tu ya preparation, maandalizi ya hii game.
Swali kwa kocha. Mwalimu, kuna baadhi ya wachezaji uliwakosa hasa wafungaji wako wakina Seif Karie, pengine nafasi yao imeonekanaje katika mechi ya leo?
Mimi wachezaji wangu wote na waamini wana ubora wa hali ya juu, na Seif Karie alikuwa na matatizo ya kifamilia na ameweza kuchelewa, kwa hiyo hakuwa kwenye mpangilio wa timu, na Rajabu Mgalula ameumia, lakini ameshaanza mazoezi kidogo kidogo. Lakini na ingizo jipya kama Eric Nkosi pamoja na Omar Daga, at least nimeona wameperform ndani ya muda mfupi, wameshazoea mazingira ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo na imani kwa leo jinsi walivyoperform, na imani mechi nyingine ambayo tutapata muda mrefu wa preparation.
Kutoka hapa katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, Tanzania, mimi ni Paul D. Clark Samson, J19 TV.